Afrika watu wamechelewa sana kuya bwana, sana. Upande hunu wetu wamekuwa miaka 150 baada ya Nabii Isa, wakajenga mia kipwani hili Waswahili. Waswahili wako sio lugha iko na watu hawako. Itaonkite kesho kuna lugha hakuna watu. Leo kwa bahati mzuri waambia Waswahili ni wageni, wako miaka 1800 waambia hawateka. Wengine wamekuya baada yao tena kwa miaka miaka, ikiwa ni Wadigo wamekuwa miaka 800 tangu leo mpaka kuya kwao. Watu wa Tana River hata miaka 1000 haiyapata. Waswahili wamekuwa 1800 wakaketi mia pwani. Waswahili ni mchanganyiko wa Wabantu na watoka Waarabuni, watoka Shirazi, ndio mchanganyiko, wakaiunda lugha yao ya baba na mama. Zitu ziwili ukizitanganya hutoka cha tatu. Ilipotanganywa Kibantu na Kiarabu ikatoka Kiswahili, kisha ikaongezeka ikapanuka ikapanuka kama hukumu ya kupanuka zile zitu, kwa sababu haikuweza kuitwa bahari Sawahili wala bahari ya Afrika. Ilikuwa Afrika hakuna kama aliweka Afrika ni Mwarabu, Afrikishi bin Tuba alipofukuzwa kule Yaman nyuma huko akakimbilia sehemu za Tunis. Zamani Afrika ilikuwa ni Tunis peke yake. Hata kasira kusoma wakafutahi Misri, sikiza, wakafutahi Misri na Askandaria, Misri na Askandaria na Afrika na Magharibi, ndio jiografia ya zamani. Kuna Misri mbali na Iskandaria mbali. Watu wa Misri mpaka hiyo wakiondoka Iskandaria waenda wapi? Kwamba ndio Masri. Fen rahi la Masri. Kuna Iskandaria yenyewe hakuhesabu kwa ni Masri. Mpaka sasa watu wa Misri ndio lugha yao, ana rahi la Masri, yuko Misri. Basi kwa sababu ya mambo ya kitarikhi tu Afrikish, mtoto wa Tuba ndio mtu wa mwanzo aliketi, likatoka jina mji wa Afrikish mji, kisha ile Tunisi, kisha tukaenda wazungu walipokuja wakaona hili ile tulieneze, sababu ndio ina zuri, wakalieneza mpaka kwetu. Huku kwetu jina ni karibu Waafrika hasani watu wa Tunisi. Kisha ambia la, lakini wale ni weupe, mweupe hawezi kuwa Mwafrika. Sasa je, waitie makaa? Basi siasa kizungu. Wazungu wajanja wamekwenda Amerika karibuni karibuni, wamekuwa watawala ni wale Wahindi wekundu hawafai kutawali, hawafai kuonekana. Wanigro waliowapeleka kule kwa ndia utumwa hawafai kushika mamlaka, mamlaka ni yao. Sasa hawa Waswahili waliokuwa huku miaka 1600 ambia nyinyi wageni mtapelekwa kwa kwenu. Wapi kwetu? Sisi tumekuwa mbele kulikuwa watu wa Misri. Waswahili sisi tumekuwa mbele huku kabla ya Waarabu kwenda Misri, kabla ya Waarabu kwenda Tunisi, kabla ya Waarabu kwenda Libya. Kwanza tumekuwa sisi huku. Kwani hawatolei wale kisha tukatolewa na sisi? Hii siasa ya kizungu. Hata wewe Mwafrika mweusi hapa si kwenu, ni mgeni. Watoka Sudani, watoka Ethiopia, watoka wengine watoka Nigeria, sote ni wageni. Sote ni wageni. Mimi alikuwa imeamirika ni yule khatul istiwa, kina Habasha, kina Sudan ile ya juu ndio alikuwa kwa Amerika. Huko alikuwa hakuna mtu yoyote. Watu wakaanza kujenga mi. Na mji wa kwanza uliojengwa ni Lamu. Lamu ndio mji wa tarikhi hasa. Na ulijengwa hata jahazi za Firauni kadha wa kadha wenyewe katika tarikhi zao zamani kabla Nabii Isa waliegesha Lamu. Jahazi yenyewe kintapunta ndio jamaa kazi leo wakata buntwa kwa sababu hiyo. Amu ilikuwa ikiamkulia akapelego Arkhabil ya Baralon, wenyewe kama ya Baralon, wazungu wa Peralon, Baralon ni mkusanyiko wa zile zisia za Amu, kina zisia za Amu kutoka kisiwa cha Amu, cha Manda, cha Pate, cha Ndau, cha Kiwayu. Kiwayu maana yake ndio kisiwa cha yu katika zote zile. Kiwa ni kisiwa, yu ni yu, kiwa yu, wangule kiwa yu, na wenyewe ukimko kiwa yu.